Okay, huyu mtoto huyu kijana huyu shemeji yake Tom, sijui kwa nini mnamuuliza swali ambaye hata nyinyi mkiulizwa mwezi jibu. Kama msichana mwenyewe amesema hataki kuenda nyumbani, aregeshe kwa bwana kwa sababu amejua ile situation iko home. Then Officer Mark bado anauliza ati kwani hiyo situation iko nyumbani it can make him die, it can make her die. Which questions are those bwana? Ulikuwa mtu mzuri sasa mnaanza kunibo. Nyinyi wenyewe mmejua venye Tom ni mchawi. Tena mnauliza huyo kijana swali kama hayo swali. Huyo kijana is very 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 totally innocent. Huwezi jua kama Tom ni mchawi. Huwezi jua ile uchawi wa Tom ndio ligeusha huyo akili ya huyo msichana akasema atakurudi kwa bwanake. Hujui, na mimi najua ni hiyo. Sasa senior, kama unanisikiza vizuri, huyu kijana wachana na huyu kijana, tafuteni huyu mama na njia nyingine, leta yule bibi ya pasta ndiye atakupea fununu kuhusu huyu mama. Sina mengi la kusema, lakini huyu kijana mnamsinzia, hakuuza dada yake, yeye alipewa fuel. Venye mnaweka hii kesi inakuwa, you know, I'm also a DCI and kulingana na venye nasoma hii case mwenye ako na hii case ni Tom. Leteni Tom pale munyorose aseme bibi yake yuko wapi. Lakini mkiweka huyu kijana hapa mnamuuliza swali kama hayo, my friend, huyu kijana is very totally innocent. Huyu kijana hakuuza dadake. Mimi I'll defend this guy until further notice, hadi wakati wa mwisho. Mimi kitu najua huyu kijana hana makosa yoyote. The problem is Tom na Babu. Tom anatumia dawa. Hata unaweza pata huyu msichana alimshika na dawa. That's the reality, that's the outcome. Hakuna kitu kingine mbali na hiyo. Sasa huyu kijana Mr. Senior, huyu kijana hana makosa. Na nitamdefend, mimi namdefending him kwa sababu let me tell you, senior, you are a grown up. Yes, you are a grown up. Wewe uko na dadako. Huyu dadako yeye alikununulia pikipiki unapiga nayo boda wakati ulimaliza, at the time ulimaliza form 4. Alafu dadako mali ameolekwa, kuna mavurutano vurutano na bwanake. Alafu huyu dadako sasa imefika wakati ule bwanake amemkidnap. Just take these shoes, put these shoes in your, can you buy these shoes ambayo huyu kijana ako nayo sasa hii? Alafu huyu kijana, alafu wewe, alafu dada yake amekidnap na bwanake. Lakini huyu dadako ajui kama bwanake ndiye alimkidnap, yeye alijua mtu tofauti. Unaona? Alafu sasa wewe you are the elder brother. Wewe ndio mwanaume hapo, the first born. Ajui kama wewe the first born or not. So umepigiwa simu ati umepata sister yako mali kama hii na bla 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 bla, unaweza kuja mchukue, kujeni mali kama hii, unanipata hapo kama naosa pikipiki. Then unfortunately wakati umefika pale, unajua hii makosa na laumu. Okay, let me just proceed this thing. Then nimekupata pale, I handed over your daughter, your sister to you. Then kwa hii harakati tunataka kuenda nyumbani, huyu dadako wenyewe amerequest simu. Usidhani mi I'm also handling this case venye naenda na natajua mwenye makosa ni nani. Amekuomba simu, apuleta hii simu. Alafu mkisaongea, wakisaongea wewe hujui kitu wamesema. Anakwambia Chukua hii simu, ongea na huyo. Alafu wewe unauliza nani anaongea? Wewe ongea tu. Dada yako anakuambia wewe ongea tu. Alafu dakika kidogo dada yako anakwambia mimi sitaki kuenda nyumbani, niregeshe kwa bwanangu. Kwa nini? Kwa sababu hiyo siku niko nyumbani, mimi sitazazana nayo. Just listen for me. Alafu huyu dada yako ambaye amekununulia tukutuku ama wala gari, sijui, I don't know whether pikipiki, anakwambia don't tell mom. Na reflect, amekununulia pikipiki na amekufanyia kila kitu. Don't tell mom. Wewe unaweza mwambia? Hata mimi siwezi. Aya, kidogo kidogo bwana yako shemeji yako amekwambia kuja mlete nyumbani nitakuweka fuel. Kwani wewe huwezi enda? Na dada yako amekwambia niregeshe kwa bwanako. Huyu kijana hana makosa. Unamuonea bure. This guy is very clean and innocent. Hmm? Amefanya nini? Huyu kijana kunguni na mkula amefanya nini? Mbona mmeweka huyu kijana kwa kunguni? Amefanya nini? Na huyu mama yake hata haieleweki huyu. Wewe mtoto wako amepotea. You don't know yani hujui. Senior, huyu kijana mungemchukua huyu mtoto, huyu msichana huyu, mungempeleka hadi kwao. Kama mlikuwa nataka asipotee, mungempeleka hadi uache kwa mkono ya mamake. Maanake I don't trust anybody. Mimi mwenyewe don't trust my sister, even my brother don't trust. I trust myself, eh? So kuna cases zingine, my friend, kama tunafuatilia, you need to be very very fair. Tafuta bibi ya pastor, tafuta Tom. Aseme chini siku bibi ya pastor alisema walizika bibi yake Tom. Tafuta huyu bibi ya pastor mwambie au kwambie bibi ya Tom yuko wapi. Lakini huyu kijana is innocent. Let's meet to the next episode. Subscribe, like and share.